Ili kuwa kwanza kupata habari za kimichezo zinazotokea kote ulimwenguni pamoja na habari za kiburudani na za mastaa mbalimbali, tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii na gusa alama ya kengele. Asante.
Bo, tofauti, unajua filosofia kila kocha na namna yake ya kuangalia mpira na vision, iko na vision yake ya mpira. Kila kocha na filosofi yake ya mpira. Siwezi sema filosofi yangu ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, huyu kocha filosofi yake iko hivi, iko hivi, kuanza kufanya ile manani ma explication wa kuanza kusumulia tofauti ya yangu na no ya na yake, unasikia, ana filosofi yake, mimi nina filosofi yangu, unasikia. Matokeo njo inaonesha nani filosofia huyu na filosofia huyu. Unajua problem ya nani ya kuangalia tofauti, hawezi kupima mtu mwenye alikuwa anacheza na njaa na mtu mwenye anacheza kila siku tumbo inajaa na shiba. Hawezi kuwa mnafanya comparison, hamwezi kuwa kufanya nini mnaita je egalishe hawezi. Mimi natumika na njaa bila pesa. Sasa pointi mimi nafanya bila pesa ufanye na mtu mwenye anatumika sawa mie, unasikia? Hawezi kutia mtu mwenye anatumika na manji, uangalie tofauti gani na timu ya kocha Zahera. Timu ya kocha Zahera inafanya pointi 100 karibu na ngapi na njaa, unasikia? Sasa wewe ukafanya na wewe ile 100 na kushiba, nani anafaa vizuri eh? Nakuuliza, nani anafaa vizuri? Wakati mimi nafanya na njaa, wewe unafanya na kitu yote unataka. Asubuhi ukaamuka, twende huku, ndege na wangoja mwende, ufanye hivi, hoteli yote unapenda unaenda unalala, unasikia? Iko tofauti na wakati Zahera anasafiri na timu, saa moja wanazibiwa, nani hawezi ondoka kama hoteli ya kulipwa, unasikia? Na wachezaji walicheza na wanafunga mamechi, unasikia? Wakati huko natumika na ile, hawezi kusema timu ya Zahera na leo unaona je na timu hii ya nani, unasikia? Wakati mimi nacheza mchezaji karibu 10 uwanjani, ajue hata nini kesho atakula nini nyumbani kwake, akamaliza mechi atarudia saa ingine hana hata 10,000 katika ndani ya mfuko. Wakati wewe unajua ukarudia nyumbani huko na 200,000 huko na 300,000 kila mechi unacheza, hawezi kupimanisha. Sijui kama unanielewa. Sasa kwa kusema kama timu ya hapa mchezaji anaingia timu ya sasa, ukaangalia mchezaji anaingia na moral mfano mmoja tu, uliona mechi ya Simba ile ilionyesha ile spirit ya wachezaji kipindi ya pili. Kipindi ya pili inaonyesha kama huu mchezaji iko na spirit amu ya kusema ni jua najua kitu waliwalakiza, waliwaambia mkiwina mkifanya hivi itakuwa hivi. Iko tofauti na wakati Zahera anacheza na Simba, hakuna na nani chochote kenye kinamdaia mchezaji kwa kumwambia sema leo itakuwa hivi au mbele ya mechi wanakupa hivi, unasikia? Hiyo tofauti ya kupimanisha ile motivation ya wachezaji nani uwanjani na kila mechi mchezaji mwenyewe mshahara wake unakuja unaingia kila mwezi, anajua tarehe fulani. Motivation gani mchezaji anapaswa kuwa nayo? Mchezaji anapaswa kuwa kila siku performance inapaswa kupanda, inapanda, inapanda. Wakati mie napandisha performance na mchezaji anajua kama ana chochote nyumbani. Hiyo tofauti.
Wakati wako tena narudi,
Tofauti inaweza kusema tena ni ile kutayarisha wachezaji, psikolojia ya wachezaji, unasikia, kupandisha psikolojia ya mchezaji bila chochote, unasikia, unamuweka ile spirit ya kuwina, kuwina, kuwina kila mechi, sababu tunapigana na kila mechi anacheza, anakia mazoezi na nini. Watu wote walikuwa wanashangaa namna gani mchezaji alipwe kuivi kutatizo manini, mimi anakuya mazoezi kila siku, sababu gani? Ha? Ile naweza kukuambia iko difference yangu na timu ya sasa ya wachezaji wangu wanafanya kazi ngumu na wanacheza bila kuwa na ile nani maisha nzuri.
lakini kuna baadhi ya wachezaji wako ambao walikuwa kwenye kikosi cha kwanza, sasa hivi wengine hata nafasi hawapati, hata benchi hawakai.
Hata bencha wakae, mnakumbuka Nakumbuka wakati tulikuwa nafanya makonference na nyie waandishi, kila mara nalikuwa nawaambia hii timu hii, unasikia, kuna wachezaji wengine wanacheza sababu sina namna ya kufanya, sababu sina namna ya kununua wachezaji wengine. Wengine wanacheza na wapa fasi, sababu gani? Sababu sina namna ya kuwakomboa, wa kuwabadilisha, basi nafaa nao vile vile. Sijui kama mnakumbuka makonferensi mingi nalisema nacheza na bawing wale wachezaji wa pembeni wenye mie mfilosofi yangu awaingie mwile nani, sinaliwaambia kila mara, unasikia. Leo sasa ukaangalia huyu Morrison kufatana na ile nalikuwa nawaambia zamani ya kusema kama nani kazi ya wing ni nini? Kufanya difference. Anapaswa kuwa na mbio, spirit ya kusema akachenga, kapika cross, akaleta pass, tukapoteza mpira, anarudia kila mara. Nalikuwa nawaambia ile leo mnasifia Morrison, donc inaenda kunamna ya filosofi yenyewe nalikuwa nawaambia, unasikia, na kufatana na nani na ile leo hii unaniuliza wachezaji wale wengi unanipatia sheria juu wale wachezaji wengi nalikuwa nasema wengi wanacheza sababu sina namna kuwakomboa ya kuchezesha wengine, sina pesa ya kuleta wachezaji wa kunana. Na leo kama unaniuliza wachezaji wale wengi walikuwa mwaka jana hawacheze, ni sababu ya ile, sababu ya ile. Na hata kama mi ningeendelea Zahera, ningeendelea na wale wale wachezaji hawangecheza. Wachezaji wenyewe mimi nalileta Juma Balinga, Sine hapa sasa kwa kipindi kama walishakuwa mwile live yenyewe naliwabebe naliwaletea Yanga hii kipindi hii sasa walishakuwa na ile level. Angalia Juma anaenda Gor Mahia. Gor Mahia ni timu kubwa. Gor Mahia anacheza anaingiza magoli. Donc sababu gani hapa angeendelea? Angeendelea. Me hapa gisi mko na ile wasiwasi ya kusema tu kitu ikatokea tu. Dunia inatafuta kuanguka, usiku inatafuta kuingia. Yanga akapigwa mechi moja inakuwa shida, watu wanaanza kulalamika. Kesho magazeti yote mnasema sema ule kocha mzungu hivi, timu haicheze. Mfano ase mechi moja unapigwa Real de Madrid anapigwa hapa juzi, Barcelona alipigwa juzi ile, Barcelona alipigwa tena. Maisha inaendelea. Mwenyie kisha hamuna ile patience mkifaransa, hamuna ile kutulia. Kila kitu inafaa tu ikuwe vizuri kwenu, amtulie. Haya, mnaenda mpira unaendelea hivi, unaendelea hivi. Timu leo wale wachezaji unasema kwangu mie, wale wanajua kama hawangepata fasi, na leo tungekuwa na wale wale wanaleta tungeendelea kama tuko mbali.
Msimu uliopita mara kadhaa ulikuwa unalalamika juu ya wachezaji wako na mara ulikuwa unazungumza mpaka kwenye press conference kwamba wachezaji walikuwa wanaletewa pesa, yani timu nyingine wanahaidiwa pesa, yani timu zinawaahidi pesa wachezaji wao kwamba wanaletewa pesa ili wawakamie kwa kuwafunga nyinyi.
Walikuwa wanaletea,
Na hayo, ngoja nimalize kwanza.
unajua ngoja nikwambie.
Hayo madai yameonekana yakichomoza tena kwenye msimu huu. Baadhi ya timu zimekuwa zikilalamika kwamba kuna timu zinaonga na wengine wanalalamika kupulizia madawa.
Mimi siko ligi, mimi siko.
Ndio haupo, lakini kwamba ni vitu ambavyo tayari ushawahi kuvizungumza nyuma na sasa hivi na vinaendelea kutoka.
No.
Unadhani tatizo ni nini?
Ile tulikuwa nasikia huku huku, oh, fulani ana nani wanawapatia hivi, wanapatia pesa nini. Bo, ile tulikuwa nasikia kusema kama kuna timu nani unacheza na timu hii watawaidia nani. Kwanza haikataziwe, unasikia hata Ulaya haikataziwe. Sio nani ya kusema timu fulani. Nikupatie mfano Yanga anacheza na KMC. Okay, tunacheza na KMC leo. Mechi inakuwa KMC anacheza na KMC kuna pointi moja na sie. Okay? Sie tukaenda kuona timu itacheza na KMC mechi itakayokuja. Nifanye za vile Ndanda. Ndanda anatacheza na KMC. Messi kwa kuendelea kupata ubingwa tunaweza kuwaidia nani Ndanda. Ewa tunawapa bonus 200,000 200,000 mkawina. Haikataziwe. Unasikia? Ile haikataziwe. Ulaya hawakataze nani ya kusema kama una idea price ya kupatia nani. Ile no corruption. Ile haiko corruption, nasema una Nunua mechi au nunue na unapatia motivation ya timu nani hawezi kukataza.
Lakini ulikuwa unaogopa na ulikuwa unazungumza hadharani hayo mambo, kwa maana wapinzani walikuwa wanahofia na wakasema wanatuogopa, na ndio maana mpaka wanaambia timu pinzani.
Kama walikuwa wanatuogopa sababu walijua kama Yanga ni timu inaendelea kufaa vizuri, inafaa vizuri, inafaa tuwasimamizi. Kama walifanya vile, ilikuwa sema ni ikafanyika au ilikuwa kama ni kweli, haina problem. Haina problem. Mais si tulimalizia first, tulimalizia fasi ya pili.
Turudi kwa Molinga. Wamleta Molinga, alikuwa aminiwe mwanzoni. Molinga akasemwa bwana sana bwana, na kila mtu ameona, lakini kadiri siku anavyoenda sasa hivi amebadilika, na kulikuwa kuna taarifa dirisha dogo ilibaki kidogo tu wamwache, ila bado amebaki kuwa msaada ndani ya Yanga na ndo top striker sasa hivi ana magoli 7 anaongoza. Wewe unamzungumziaje?
Namzungumziaje? Molinga namzungumzia kama vile natoka kuzungumzia Juma Balinga, Sydney. Wale wachezaji wene naleta wale. Wale wachezaji wote wangekuwa sa Molinga. Wangekuwa sa Molinga. Mtu mwenye kujua mpira hawezi mtu mwenye kujua mpira. Unajua ni statistic. Statistic ndio kitu yenye inaonesha kama huyu ni mchezaji. Unasikia? Wakati unamtwala ule nani mfano huyu mchezaji anacheza Arsenal, alitoka Ufaransa ule nani Lacazette. Unasikia? Wakati Lacazette anaingiza goli 17, 20 ku Lyon Ufaransa. Ligi ya kwanza anaingiza 17, ligi inayofuata anaingiza 20. Wakati unamleta Arsenal, unasikia? Anacheza kipindi ya kwanza anaingiza goli 10, 15. Unasikia? Mechi ya ligi na ukuya akakuwa nani? Hawezi kutwala mchezaji vile bila statistic. Unasikia? Unatwala mchezaji kwa kufuatana na statistic yake. Molinga anafika Yanga. Molinga anafika Yanga ana afanye nani? Pre-season. Okay? Anafika Yanga, Yanga iko anacheza competition ya Afrika. Akufanya pre-season. Anafika anacheza mechi ya kwanza wakati hana condition ya mzuri. Unaona? Jua kufanya pre-season. Si mweye mnaanza kusema hii mambo naliomba ya Simba Yanga ni kuona tu leo itatoka matokeo leo njoo ile tu basi mnatoa maamuzi kufuatana na matokeo. Okay? Me amuna ile mimi nawaambia statistic ya mchezaji. Coach, wakati unatoa mchezaji sasa Molinga, unajua statistic yake ikoje? Alikuwa wapi? Alifanya nini? Unasikia? Wakati Molinga anacheza ligi ya Kongo, unaingiza goli 15 mligi ya Kongo, unatoka striker wa pili katika ligi ile. Wa kwanza Jackson Moleka, TP Mazembe anaingiza goli 19. Wa pili Molinga. Unasikia? Wakati naangalia ile statistic, Molinga anakuwa hapa anacheza mechi moja hata kama hayakuwa na performance yake. Mimi coach najua kama huyu ni mchezaji mwenyewe atamfanyaye, namjua kufuatana na ligi yenu na ligi anatoka atafanya difference. Unaelewa? Na wale wachezaji wote walikuwa Balinga, Sydney, ile statistic yenyewe walikuwa nayo, mafasi waliotokea. Unasikia? Na ile njo ilipashwa kupatia garanti ya timu kama tutafanya vizuri, hata mfanyaje tutafanya vizuri. Na Molinga nalikuwa najua tu kama watu watasema Molinga hana mamechi. Wakati nalifanya ile interview kusema Molinga ataingiza goli 15, nalikuwa najua sababu gani. Nalikuwa naambia Molinga wakati atacheza mechi 4 5 ya kufatana, wiki anacheza Jumatatu anacheza, Jumapili anacheza, Jumatano anacheza, nani, mechi ifatane ifatane ifatane, mwili yake sasa ilishakuwa na ile rhythm ya mamechi, basi ataingiza. Wakati alifika Molinga akacheza mechi ya huyu nani, Ruvu Shooting, mechi ya kwanza. Wiki mbili inapita acheze tena. Jushi tunaenda cheza Confederation Botswana, tunacheza hapa tena, tunaenda Botswana, yeye anabakia acheze tena, tunakia kucheza ligi Coastal Union, kisha Coastal Union mechi ya Zesco, tunatayarisha wiki ya Zesco acheze mechi ya kurudiana ya Zesco acheze. Utakuwa na performance wakati gani? Unasikia? Do, kwa kufatana na ile yote, mie Molinga anishangazi chochote. Watu wenyewe wanashangaa Molinga Wenyewe kwangu mie ni watu wenyewe hawakuwa wanajua mpira, unasikia? Me mtu wa kujua mpira, unaangalia mtu namna anafanya, hata kama uko mzito, unajua huyu akashuka itakuwa hatari, na njoo ile inatokea leo.
Ajibu Gadiel Michael walikuwa ni sehemu ya kikosi chako msimu uliopita, lakini na msimu huu wamejiunga na Simba. Nafasi zao za kucheza ndani ya Simba si za kudumu kama walivyokuwa Yanga. Wewe una nini cha kushauri kwa sasa hivi kwa hawa wachezaji?
Bo, unajua kwa mchezaji kucheza fasi anaenda ni volonte. Volonte ni maamuzi ya coach. Bo, kama wao walikuwa Yanga walikuwa wanapata fasi, bo inawezekana kama kule kwa kocha yuko kule wanaona kama na nani yao sio, kuna mtu mwingine kocha anaona kama ni mzuri kumshindia Ajibu, kumshindia Gadiel. Ile ni kocha ndio anaamua. Gadiel anaweza enda timu nyingine kubwa, anaweza enda Zesco, anaweza enda Nkana na akacheza, anaweza enda TP Mazembe na akacheza. Mnashangaa Simba akuwa anacheza. Ile iko swali ngumu ya kujibia, sababu kocha ndio anaona kama huyu anaingia mwile filosofia yangu, huyu atacheza, huyu atakuwa mara mingi benchi, aingie mu filosofia yangu. Ile ni kocha. Mi siwezi sumulizia sababu wale wa kocha saa ingine wanaona kama namna wachezaji wanacheza, namna performance yabo, quality yabo aingie muma filosofia yao. Unasikia? Mi siwezi sumulizia kusema kama sababu gani acheze, no. Na mimi niko coach, najua vile ni kweli, ni vile unaweza kuwa mchezaji hapa anacheza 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 ko ana nani, kocha mwingine anakuya, Mourinho anakuya, alikuwa anacheza kila siku. Mourinho anaendelea, anaondoka, Guardiola anakuya, Guardiola amchezeshi tena. Ile ni mambo ya kocha, ile filosofia ya kocha inaendelea na kalite ya mchezaji. Donc Ajibu na Gadiel kama wapate fasi sana, ile ni wakocha wao ndio wanaona kama saa ingine hawaingie mwile namna anapenda wacheze.
Mwanzoni kabisa uliniambia kati ya mashabiki 100 wa Yanga basi wanakuwa 90 wanakupenda, lakini hao wabaki hawakupendi. Ila hao wao mwishoni wao walikuwa 90, lakini hao wao walibadilika. Wakati ule wao unaondoka walishangilia wakasema ameondoka Zahera, tutafanya vizuri.
Wanani wale?
Mashabiki wa Yanga,
Oh, basi Zahera njoo anakuwa Zahera njoo anakuwa Yanga miaka na milele. No. Zahera akaondoka timu kwa nani wa kocha wengine wachezaji wengine, timu inapaswa endelea kufaa vizuri. Washabiki hawezi kusema duniani maisha yetu yote kocha moja tu ndio alifaa vizuri ni Zahera. No, mbele yangu sikulikuwa wa kocha. Unasikia wenyewe walifanya vizuri. Mimi nakwambia neno hii moja, tofauti ya wale wakocha walifanya vizuri na tofauti ya Zahera. Zahera wale wakocha wote walitumika kipindi
chakula kipo.
sasa mie nalifanya vizuri bila chakula. Difference ndio iko pale, unaona? Na mie nikafanya vizuri sio tu sababu hakuna chakula, sababu nasaidia mi peke yangu, nasaidia timu. Unasikia, nasaidia timu. Difference iko pale, hawezi kupimanisha asema Zahera anaondoka tutafaa vibaya, tutafaa vizuri. No, Zahera anaweza akaondoka na timu itaendelea. Yanga ni timu kubwa, miaka na milele itakuwa naishi. Wakocha watakuya wataondoka, wengine watakuya wataondoka, na matimu itaendelea tu kufaa vizuri. Yanga ni timu kubwa, haiwezi kuwa tu asema fulani anaondoka, no.